Yaani mwanangu hii mbona kama anaonekana snitch. Juzi tu mwanangu nimeangalia hapo sijui milioni 3 ile hela. Ile yote yani. Ah, niazime teni kimya. Niazime kaki 5,000 fresh. Eh? Mbona kama maigizo mwanangu ananifanyia? Usi ndio usnitch ambao tunasema. Baridi itamuonyesha kazi mwanangu, tafidia kwa mshangazi wake. Ajifanya na konki, haina noma.
Baby, baby,
Mm?
simu yako inaita.
Napiga saizi.
Umesave Jordani?
Nani?
Jordani.
Nataka kuongea na mimi nini huyo?
Mpokelee tu, huwezi kujua anakwambia nini.
Unajua ndo karibu maisha yangu huyu mpuzi huyu.
Hamna, inaweza kuwa mtu ana shida saizi usiku.
Karibu. Hello?
Nakusikia.
Sawa, kwanza samahani kwa kupigia simu muda huu, lakini ombi langu nilikuwa naomba sana unielewe kile ninachosema. Pole kwa kipindi hiki ambacho tunapitia magumu sana Karibu, ila nilikuwa naomba tu msamehe Skola kwa sababu naumia sana, nateseka kumuona anateseka mtaani na hana mwanaume. Najua kwamba makosa ni yangu, lakini nisamehe sana pia, msamehe Skola please. Karibu, naomba unielewe Karibu.
Hivi Jordani.
Ndio,
Hivi kwa nini unapenda kutonesha kidonda ambacho kinataka kupona? Nakitonesha. Hivi Jordani, unajua ni namna gani vipi nilikuwa nampenda Skola?
najua Karibu,
Unajua ni kipi gani ninachopitia sasa hivi?
najua
Alafu mpuzi wa kwanza na mwahina mmoja ni wewe. Yaani wewe itakiwa upewe kesi ya uhaini unyongwe Jordan.
Karibu. Naomba tafadhali, najua makosa ni yangu, najiona ni mtu mwenye hatia sana, lakini naomba msamehe yule mwanamke anateseka. Karibu, msamehe.
Jordan, una akili kweli? Unajielewa kweli? Wewe sasa hivi una enjoy na ndoa yako. Wewe sasa hivi una enjoy na maisha yako, una enjoy na mke wako. Alafu today unaniambia maswali ya kipumbavu Jordan. Ole wako nje kutoka kwenye macho yangu, ama zako ama zangu. Pumbavu mkubwa wewe.
Baby, kuna anakupigia simu saizi usiku anakwambia kuhusu mke wako. Ana shida gani? Kwani hajui kwamba una mke?
Jordan, nataka ni Jordan niache basi na maisha yangu basi. Vipi mshikaji wangu? Ah. Msikiza babe. Iko hivi. Huyu ndo mshenzi namba moja. Huyu ndo mhalifu namba moja wa kuharibu mimi maisha yangu. Mimi napona maumivu, ananitonesha tena kidonda. Nishakubali matokeo, okay, fine. Anipigia simu kama nimsamehe mke wangu. Ni kweli mwanamke wangu nilikuwa nampenda sana. Sijapata mwanamke ambaye nampenda kama Skola. Sijawahi kuona yani leo. Ah.
Baby, yaani upo na mimi lakini bado unamuongelea Skola, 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 Skola. Wewe hapa kwako umenileta kuja kunioa au kumuongelea Skola?
No. Hivi nimeongeaje? Mungu wangu. Sikiza Amina. Amina. Nisamee mimi. Mapenzi, you know.
Nikusamee nini? Kama ungekuwa bado unampenda Skola ungebaki naye. Yaani upo na mimi lakini Skola, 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 Skola. Hivi unijui vizuri eh? Unasikiaga kwenye magazeti. Mimi ndo Amina Nchokonoe, sawa? Sasa kesho ukitoka kazini unikute hapa kwako.
Da. Amina. Amina mke wangu.
Nakwambia usinipigie kelele. Niache.
Okay fine basi. Ukitaka uende kwani shilingi ngapi?
Naenda ndio.
Ah.
Tunatoka tunapelekeshana tu tunatiana jamba jamba humu ndani kisa nini? Humu tunakumbana mjini tu hapa. Sasa mimi nakuelezea ukweli wa hisia zangu, kwani nafikiri mimi napenda kupitia haya mambo yote haya? Ah. Chana mimi bwana. Kwanza namba yake nafuta kabisa na delete na block kabisa. Sitaki tena nipigie tena mpuzi huyo. Jordan huyo hapa. Kafie mbele. Na wewe kesho ukiamua kuondoka ondoka. Kwani shilingi ngapi? Mtu unafadhiliwa, ulikuwa unahangaika huko nani kwenye mabafu unakuja kuniambia sijui na nini. Ah. Amina. Amina. We Amina. Amina. We Amina. Huyu mwanamke sio ndo kaondoka kweli? Nijaribu kumpigia simu. Amina ya namba yake. We Amina. Ndio shida wanawake wa Sinza.
Ehe, wewe mpumbavu, unataka nini? Nini ambacho umekibakiza kwangu? Ehe, ongea.
We Amina wewe.
Nakusikiliza, ongea haraka haraka, nina mambo mengi ya kufanya.
Umeenda wapi kwani?
Mimi nimeshaondoka, kwani nitang'ang'ania hapo ni kwangu?
Lakini Amina mke wangu, mimi nimekosea nini lakini mbona unifanyia hivyo?
Mke wako, ingekuwa mimi ni mke wako usingekuwa unamuongelea Skola. Ila una mke wako Skola, kwa hiyo mimi naomba uniache. Ehe, shida gani unayo?
Lakini Amina muda mwingine unaangalia situation mtu alionayo, yupo kwenye mood gani mamangu. Jana mimi nipigiwa simu, ile simu mimi imenifanya nikatoka kwenye mood halisia. Mbona mambo kama haya tu yanazungumzika mamangu?
Sikiza nikwambie tena wewe mshenzi wewe. Unanisikiliza vizuri? Yaani hapo nimeondoka, afu ukifunua kapeti kuna 1000 na asubuhi na kutosha. Kingine, yaani una bahati sana. Hivi unanijua vizuri? Mimi ni mweupe lakini roho yangu ni nyeusi. Ndio maana kwanza nikaitwa mimi na nichokonoi, sawa? Yaani wewe kwanza una bahati wewe kaka wewe. Nilitaka yaani ukirudi kazini hapo ndani kwa kuja basi. Yaani una bahati nimeondoka na hela tu. Nilikuwa nataka nipasafishe, yani nipasafishe kweli. Tena nadhani tena ukikutana na mimi unaona kama kituo cha polisi, ukizidi kunifuatilia nitakuitia watu.
Amina.
Umenisikia vizuri? Tena kuwa makini na mimi.
Amina mimi mwenzako kila ukicha afadhali ya jana, unajua mimi mwenyewe ni kazi za kuhangaika. Sasa unachukua hela zangu zote mamangu, mimi nafanyaje? Hata hela kodi mimi naitoa wapi mshikaji wangu? Mbona unanifanyia hivyo?
Ah, na kufanya hivyo wakati unaongea na wewe mwanaume kuhusu Skola, mimi nilikuwa sijisikii vibaya. Tena mpumbavu wewe. Naomba usiniongeleshe ongeleshe usiwe unanipigia simu sawa? Ya.
Sasa hebu mimi naifanyia nini mshikaji wangu? Achukua hela zangu zote. Ah, wanawake wengine wasinza hawa. Yaani niliambiwa huyu Amina nichokonoe, Amina huyu dada mbaya huyu. Ni mke wangu nampenda, sio ni cheupe. Ah, shenzi kabisa mimi nimekwisha. Ah. Ah. Sasa ndio nini tunafanyana sasa.
Dada, malizia basi haraka nisuke na mimi maana na haraka. Sawa, si fundi huyu? Fundi! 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 Samahani, naomba tuongee mara moja.
Sasa tuongea na mimi tena. Ah.
Vipi fundi?
Safi kwema?
Kwema za kwako?
Njema mzima wewe?
Mimi niko poa.
Unaendeleaje?
Si jambo.
Vipi fundi, mbona upokee simu zangu? Yaani nakupigia tangia juzi, jana, leo, au unaona simu zangu lakini hata upokei. Nimekukosea nini? Kuna shida gani sasa?
Madam Lucy, hamna shida yoyote. Sema tu kuna sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu ndio basi zinapelekea mimi nisipokee simu yako, lakini sina ubaya na wewe na wala sina makosa na wewe.
Sasa kama una makosa na mimi nakupigia simu kweli haupokei, kwa nini? Wakati unajua kabisa kwamba wewe ndio fundi ninayekutegemea pale nyumbani kwangu. Ushanitengenezea vitu vyangu vingi pale nyumbani kwangu. Eh? Lakini mimi sina uwezo kumtafuta mtu mwingine zaidi yako. Ndio maana nakutafuta kwa udi na uvumba, ndio maana nimekuona hapa nimekuita. Eh, fundi usinifanyie hivyo. Mbona mimi nakuamini sana lakini nyinyi mafundi hamuaminiki. Kwa nini? Eh? Na unajua kabisa kwamba lile bomba lilipolitengeneza siku ile pale nilisha kupigia simu nikakwambia bomba bado linavuja, lakini hata kuja kunitengenezea. Eh, nimesafiri nimekaa huko muda mrefu nimerudi juzi na nilikuta liko vile vile. Hujaja kulitengeneza. Alafu nakupigia simu upokei. Kwa nini lakini? Eh?
Madam Lucy, hivi unaweza kutafuta fundi mwingine kaja kurekebisha hilo bomba?
Kwa nini nitafute mwingine? Kwani kuna shida gani?
Hamna mama, unajua mimi muda wangu ni kama hautoshi. Umeona? Yaani sasa hivi nimebanwa sana na mambo. Unajua sasa hivi nimepata kampuni ya imeniajiri. Kwa masaa 24 nipo kwenye kampuni.
Hapana bwana. Huo muda ambao utakuwa huru mimi nitakusubiria uje, kwa sababu mimi nakuamini wewe. Mimi siwezi kumwajiri mtu mwingine. Yaani siwezi kumtafuta mfundi mwingine huko mtaani. Sasa kama wewe tu unipokelee simu, nikimwajiri mwingine au nikimuita mwingine akija pale, si ndio anaharibu zaidi, afu nikimpigia si ndio hapatikani kabisa. Mimi sasa nakusubiria. Ukipata muda utakuja, sawa?
Basi sawa, nitakuja.
Lakini unajua Jordan pale nyumbani kaondoka.
Unasema?
Jordan pale nyumbani kaondoka.
Kaondoka?
Eh.
Kasafiri kwani?
Hata hajasafiri nimemfukuza.
Madam Lucy, mbona unanipa tena taarifa mpya? Umemfukuza kwa nini sasa?
Yaani nilisafiri nikakaa huko karibia miezi 6. Nimerudi nyumbani kwangu. Siku narudi tumekaa vizuri, kesho yake asubuhi tumelala, tumeamka asubuhi yake. Wanakuja wanawake wanne. Wamekuja mule ndani, wamegonga mlango kwa fujo, na wafungulia mlango, ile nafungua tu mlango wameingia ndani. Wote wanne wameingia hadi chumbani. Wamemkuta Jordan pale, kuna mmoja huyo ndo anaitwa jina lake si nani, Skola, si Skola. Akaanza kufanya fujo pale, akasema nimesahau hapa chupi yangu, nimesahau na simu yangu hapa. Akafungua kwenye drawer, yani kama vile kwake. Umeona, akachukua chupi yake, akachukua na simu. Mimi Jordan namuuliza hata ananiambia vitu vya maana. Nikaona mbona nimfukuze, maana hata wanawake wenyewe ungewaona nini mashangingi, yani watu ambao wanawake walioshindikana. Sasa nikajiona na cheo changu na jinsi nilivyo na maisha yangu, nikamfukuzia mbali mimi Jordan. Lakini sasa bahati mbaya nimemfukuza, kulikuwa kuna begi nimempa aekee nguo zake.
Okay.
Lile begi niliweka hela zangu mule. Tena ni hela nyingi. Sasa siku ile kwa sababu nilikuwa na hasira nikamfukuza akaondoka na ile begi, alafu mimi nikawa nimesahau kama nimeweka hela mule. Sasa ameondoka, nampigia simu ananitukana naye matusi, hataki hata kunisikiliza. Kwa hiyo nikaona wewe kwa sababu mnafahamiana, unamjua, hebu nisaidie ukimuona.
Ah. Kwa sasa hivi ukimpigia simu?
Hapokee simu yangu. Yaani nampigia simu anakata. Sasa sio hata nifanyeje, na hela zangu ni nyingi, alafu ni hela za kazini kwangu. Yaani mimi nitakupa kiasi chochote fundi utachotaka, utachonitajia hapa, uniambie ili tu nipate Jordan, ili nipate hela za watu za ofisini, maana kazi yangu iko hatarini.
Ah. Basi sawa madam, mimi kwa sababu namba yake mimi nilikuwa nishafuta.
Mm.
Nilikuwa nishafuta bahati mbaya. Sasa kwa sababu nitajie namba yake basi ili kusudi nitampigia, tutawasiliana. Alafu nikipata taarifa zake nitakujulisha.
Sasa nawe kwa nini unafuta namba ya bosi wako? Au ulikuwa hutaki kazi tena? Ulikuwa unamaanisha hutaki kazi kweli?
Ah, hamna. Nilipoteza simu, nilibadilisha simu bahati mbaya kwa ikaa imepotea.
Basi sawa, andika 07 52 12 24 35.
Okay, 07. Okay.
Ndio namba yake hiyo. Ukimpata tu yani niambie.
Basi sawa.
Sawa fundi, asante.
Haya, nashukuru pia.
Lakini usisahau kuja kutengeneza pale mabomba.
Nitakuja ndani ya kati ya kesho au kesho kutwa.
Sawa.
Asante.
Haya, hamna shida.
Haya. Karibu fundi Peter. Karibu.
Asante. Habari yako?
Habari yangu njema sana, namshukuru Mungu. Wewe je?
Mimi niko njema. Za majukumu.
Huwa tunapambana hapa.
Yaani wewe huna hata muda wa kupumzika.
Kazi za serikali bwana hazinaga kupumzika.
Yaani wewe uko nyumbani upo kazini, ukiwa kazini upo kazini. Yaani wewe upo kama mandonga. Akipigwa ni kama kapiga, akipiga ni kama kapiga.
Si unajua tena kazi za watu tunapambana.
Yaani kweli.
Karibu.
Asante sana.
Yaani nimekusubiri sana fundi. Yaani nimechoka maisha ninayoyaishi hapa, nimeyachoka sana.
Kwa nini?
Kuogea ndoo yani mimi yani nishasahau. Nishazoea maji yangu nikiyafungulia mwili wangu wote unapata maji, lakini hapa mpaka nijikague kague kwamba maji yamefika wapi. Maisha hayo mimi siyataki tena. Karibu.
Asante. Sio kwamba eti bomba lako nilikuwa sija kuitengeneza. Nilikuja, lakini kuna mambo ambayo yalitokea ambayo nadhani wewe huyafahamu, ambayo yalinifanya mimi nisiendelee kutengeneza hilo bomba.
Mambo gani hayo?
Ndio maana hata simu zako nilikuwa sipokei. Unajua kipindi tunakutana pale, unaniambia kwamba mbona upokee simu zangu?
Ndio.
Nilikuwa na maana. Kwa sababu nilijenga chuki. Yaani Jordan aliambukiza chuki mpaka nikaa nimekuchukia mazima.
Chuki gani hiyo mpaka utuchukie wote wawili?
Madam Lucy, yaani ambacho uelewi ni kwamba ile siku nakuja kutengeneza bomba ndio siku niliyomkuta mke wangu akiwa kitandani humu ndani kwenu. Yaani hivyo ulivyovaa ndivyo yako amevaa.
Unasemaje?
Kwako ni jipya, lakini huo ndio ukweli.
Sana.
Yule Skola ambaye alijitambulisha siku ile moja sio na mashangingi, yule ndo mke wangu mimi.
Fundi? Unasema kweli?
Iliniuma sana. Ilinikata sana. Huwezi amini, mwanamke niliyempenda kwa dhati, mwanamke aliyekuwa na maono, mwanamke aliyekuwa na ndoto, mwanamke aliyekuwa na hofu ya Mungu, hakuwahi kunipinga hata siku moja kwenye maisha yake. Mwanamke ambaye ilikuwa kila vipindi vya kanisani alikuwa hakosi. Mwanamke ambaye alikuwa ni kuniombea usiku na mchana kama mume wake. Mwanamke ambaye alikuwa yuko radhi, anafunga siku 3 hali wala hanywi. Na siku anaondoka anaambia anakwenda kanisani. Akachukua Biblia yake akaondoka. Nikasema ngoja nikapige kazi niliambiwa. Nafika hapa namkuta mke wangu. Madam, sikuamini macho yangu. Iliniuma, iliniuma sana. Sasa yote ni mapokeo, lakini ndio maana uliponiambia muda ule nikashangaa. Alafu mimi nimekaa muda wote nikijua kabisa hii nyumba ni ya Jordan. Sasa uliponiambia kwamba nimefukuza Jordan, ilinishangaza.
Yaani fundi, nikwambie tu kweli. Ulivyoumia na mimi ndivyo nilivyoumia, kwa sababu mimi Jordan nilimkuta tu mtaani. Nikatokea tu kumwamini, nikaja naye hapa nyumbani kwangu, tukaanzisha mahusiano mpaka tukafika nikamwamini hadi kumwacha hapa nyumbani kwangu. Kwa hiyo nilimchukulia kama ni mume wangu, nilimchukulia kama ni mtu wa muhimu kwangu. Ndio maana hata hukuwahi kustuka kwamba labda yule labda ni kibenteni nimemweka hapa, kwa sababu nilikuwa namheshimu na nikiona kwamba kweli na yeye ananiheshimu. Na hata nikimwachia nyumbani kwangu hapa, nikisafiri, nikirudi ninakuta salama. Lakini kwa juzi nilivyorudi, nilivyowaona wale wanawake, I say, ninaamini kwamba kweli hamna mtu unaweza ukamwamini.
Ukweli ni kwamba Madam Lucy, nimeumia mpaka maumivu yangu nimeyazoea. Sitamani kabisa kumuona Skola ndani ya macho yangu. Kwa namna yoyote sitamani kumuona tena. Skola ni mwanamke ambaye amevunja imani ya kuwapenda wanawake wote chini ya jua. Kwa sababu navuta picha kama Skola alikuwa ni mtiifu kwa namna ile, Nitampata wapi mwanamke mwingine ambaye ana mapenzi ya dhati kama aliyokuwa nayo Skola? Kama akaweza kunicheat kwa hali ambayo nilikuwa namuona nayo. Upendo alikuwa akinionyeshea, heshima alikuwa akinionyeshea. Imeniuma sana. Kwa hiyo mimi sasa hivi nipo tu, nipo, lakini namshukuru Mungu kwa sababu unapumua, uhai ninao. Bado na kovu ndani ya moyo wangu na sijui itapona lini.
Ni kweli. Ni kweli. Yaani nikwambie tu fundi, maumivu yetu yanafanana. Kwa sababu kama ulimwamini mke wako akakufanyia vitu vikubwa kama hivyo, hata mimi pia nilimwamini sana Jordan. Nilimwamini yani mpaka yeye mwenyewe akawa anajua kwamba mimi namwamini, na alikuwa ana uhakika kwamba mimi siwezi kufanya kitu chochote. Ndio maana hata alikuwa anaweza kumuingiza mwanamke hadi ndani. Lakini kilichoniuma zaidi ni kwamba yani wanawake wanatoka huko walikotoka mpaka ndani, wanawake wanne. Yaani mimi nikawa naweza, huyu dada ni mtu wa aina gani ambaye anaweza akaingia ndani kwa mtu na kufanya vile alivyofanya bila aibu, bila haya, na ameniona, ananijua kabisa kwamba huyu, na alijua kabisa kwamba huyu ni mke wake, lakini amefanya vile. Kwa hiyo maumivu yangu mimi na wewe naona yako sawa tu fundi. Kwa hiyo tujipe tu moyo, tuangalie mbele nini kinatokea.
Madam,
Ndio.
sasa unanipa shilingi ngapi ile bomba? Maana yake hatujaongea bei, mshikaji wangu.
Mimi nakusikiliza fundi, mimi nataka ulitengeneze likae vizuri.
Wala kwanza nikalikague kwanza.
Ndio.
Alafu najua shida yake iko vipi.
Sawa basi utaniambia.
Sipako sawa, lakini shida kwa
Alichola picha yake kwa kiganja, akasema nanipenda.
Wala hamna shida. Wewe nenda, mimi naendelea kumalizia malizia kazi hapa.
Hivi leo umekwenda, So sawa. Hivi nani atanifuta machozi, anitoe kwa njozi? Nina maumivu ya mapenzi, minasema siwezi.